BMG, pamoja daima.
Leo ni siku ya kihistoria. Mtakumbuka mwaka 2018 tulipata ajali kubwa ambayo ilituhuzunisha sana. Kivuko cha MV Nyerere kilichokuwa kinasafiri kati ya Bugorora na Ukara kilizama kwa bahati mbaya na mamia ya wananchi walifariki, ndugu zetu. Pale pale Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitoa maelekezo kwa wizara husika kwamba taratibu za manunuzi ziharakishwe, kivuko kipya kitengenezwe ili kuwasaidia wananchi. Leo ni mashahidi, ni ndani ya takriban miaka miwili tukamili kivuko hiki kimekamilika na sisi wote ni mashahidi. Kubwa naotaka kusema hapa ni kwamba nchi yetu lazima tumshukuru Mungu sana kwa kupata kiongozi mahiri Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni mtu mwenye maamuzi, ni mtu mwenye maono, lakini ni mtu anayeguswa sana na shida za wananchi wa kawaida. Katika mkoa wa Mwanza ni mashuhuda. Kuna mradi huu katibu mkuu amesema umegharimu bilioni 4.2. Lakini kuna miradi mingine mingi tu. Tuna mradi wa daraja kubwa sana la kihistoria la Kigongo Busisi unagharimu bilioni 700 fedha za ndani. Hata vivuko hivi ni fedha za ndani zetu wenyewe wa Tanzania, wala sio fedha za msaada. Lakini mtakumbuka kule bandarini, bandari ya kusini Mwanza South, tuna miradi mikubwa. MV Victoria hapa kazi tu, MV Butiama Clarias imejengwa cherezo kubwa ya viwango vya kimataifa takriban bilioni 153 fedha za ndani. Yote haya ni maamuzi ya rais kujaribu katika kile anachosema kuifanya Mwanza kuwa ni kitovu cha kibiashara katika ukanda huu wa maziwa makuu. Mimi ninachotegemea Watanzania, tutamwombea rais wetu, tutamuunga mkono ili aweze kutupeleka kwenye kipindi kijacho. Na hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ilielekeza serikali ihangaike na matatizo na changamoto za wananchi. Leo unaona uchumi wetu unakuwa kwa sababu usafirishaji wa mizigo na wananchi unakuwa salama zaidi, na tunaweza kuwasaidia wananchi wetu kwenye shughuli zao za maendeleo. Huduma zitatolewa kwa ubora wa hali ya juu, na yote haya ni maelekezo ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa sisi wote tumuunge mkono kwa kufanya kazi, na mimi niwashukuru sana wizara husika, TEMESA na wakala wengine na wadau wote. Wanahabari, tunawashukuru sana, mmekuwa kiungo kikubwa kufikisha ajenda za maendeleo kwa wananchi, kutoa hamasa kwa wananchi. Tuendelee kuwa wazalendo kwa ajili ya nchi yetu na tumuunge mkono sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu, ambaye anatupeleka kwenye mwelekeo ambao utaifanya Tanzania iwe nchi ya kimaendeleo. Na mtakumbuka mwaka huu tumeingia kimataifa kuwa ni nchi ya uchumi wa kati. Kwa maendeleo haya tutegemee makubwa zaidi. Tumuunge mkono rais wetu ili aweze kutupigisha hatua nyingine kubwa za kimaendeleo.
Kwa huu mkoa wa Mwanza, sisi kwetu tunaoita mkoa wa kimkakati katika masuala ya feri, kwa sababu tuna visiwa karibu 54, lakini kwa sasa ambavyo wanakaa watu ni visiwa 38. Na utaona kwamba nchi nzima tuna vivuko 33 kama alivyosema, lakini vivuko 16 viko kwenye ziwa Victoria. Sasa utaona kwa nini nasema hii eneo ni la kimkakati, kwa sababu lina visiwa vingi na hawa wananchi hawajakosa lolote kwa Mungu, na wenyewe ni wananchi wanaostahili kupata huduma ya serikali yao inayowasikiliza.
Wananchi. Kwa hiyo kwa hapa tuna vivuko vitatu vipya, lakini cha nne ni hicho cha kutoka Nyamisati Mafia kuelekea Mafia. Kwa hiyo jumla serikali imetoa bilioni 15.3 kwa vivuko vyote vinne, lakini kwa hapa Mwanza ni vivuko ambavyo kwa ujumla wake hivyo vitatu ni bilioni 10.0. Lakini hiki mnachokiona kilichoingia majini sasa ni kivuko ambacho tumelipia bilioni 4.2, lakini wataalamu hao wanaojiita wataalamu kuliko wataalamu wengine walikuwa wamesema kivuko hiki wangetengeneza kwa bilioni 22. Lakini tunamshukuru Mungu, lakini pia namshukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa sababu imeamua kwamba wataalamu wa Kitanzania watumike katika hili. Nichukue fursa hii pia kumshukuru na kuwapongeza sana ndugu zetu wa Songoro Marine kwa sababu wao ndio waliosema hapana, ni wazalendo wa hali ya juu, kutoka 22 kuja kufanya kwa bilioni 4.2. Hebu niambieni, ni vizuri tuwapigie makofi kabisa.
Leo ni siku ya ushindi, tunasema hapa kazi tu, na tumechapa kazi kama mnaona leo tumeshusha MV Ukara 2, na hii MV Ukara 2 inaenda kuwa mbadala kule Ukara. Na mtu akikwambia kivuko hichi kikigharimu bilioni 22, huo ni wizi, wizi. Umeelewa? Lakini kadri nchi inajenga uwezo wa ndani, basi tunaweza kufanya mambo makubwa tukaokoa pesa nyingi, na hizo pesa zikafanya mambo mengine ya maendeleo. Kwa hiyo na pia tunaishukuru serikali kutambua hilo, ndio maana imetupa dhamana kubwa ya kuweza kufanya hizi kazi, kwa sababu kampuni kutoka nje zina gharama kubwa sana ambazo haziko sustainable kujenga taifa letu. Lazima tujenge uwezo wa ndani, na huu ndio mfano mzuri.
Na kivuko hiki kwa sifa yake kina urefu wa mita 42 length overall na upana mita 10, na kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 300 na magari 10. Na hivi sasa kazi iliyobakia kubwa ni ya kufanya kupima ili kuhakiki uwezo wa kivuko hiki. Tuna vipimo vitatu vinavyosubiriwa sasa ambavyo vitafanywa na wataalamu wetu kutoka Chuo cha Ubaharia DMI Dar es Salaam, stability test, tonnage test na inclination test. Hivi ndio vinakuja kuzalisha kitabu kinachoitwa Stability Booklet ambayo itaruhusu kivuko hiki kufanya kazi. Wenzetu wa TASAC watakuwepo hapa kwa ajili ya kuhakiki kivuko hiki kama kiko salama, na ndiyo hatua iliyobakia. Lakini pia tunaishukuru serikali kwa sababu ilitoa fedha zote zilizokuwa zimepangwa katika mwaka wa fedha 2019 na 20 kwa ajili ya ujenzi wa kivuko hiki. Naamini kukamilika kwa kivuko hiki kutakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wa Ukara ambao sasa walikuwa nasubiri kwa hamu sana. Hadi sasa TEMESA tunaendesha vivuko 30 na hiki kilichoingia majini kitakuwa cha 31. Na vile vingine ambavyo vinajengwa viwili ambavyo vitakuwa kule, kimoja ni cha Nyamisati Mafia na hiki cha Ukara vitakuwa vivuko 33.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na nimeambiwa tarehe 19 tutajaliwa meli hii itakuwa imefika pale Ukara. Kwa hiyo tarehe 19 niwaalike wananchi wote wa visiwa vya Ukerewe na visiwa vyake vyote kwamba tujitokeze kwa wingi kwa kweli kuipokea meli yetu ambayo sasa itakwenda kuanza ruti zile.